Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unakumbuka kipindi ambacho Tanashadonna Oketch alisema kwamba waheshimu wanawake ambao wanapambana kwa ajili ya kuweza kuwatunza watoto wao kwa jasho lao, yani heshimu sana mwanamke anayepambana kwa ajili ya mtoto wake. Lakini pia akaja kusema kwamba atafanya chochote kwa ajili ya NJ, au sio? Ilikuwa ni moment ambazo tulikuwa tunaona Tanashadonna Oketch akiwa anatoa mafumbo ambayo kiukweli kikawaida wengine tulikuwa tunahisi kabisa kwamba hapa anayezungumzwa ni Simba na wala sio kitu kingine, au sio? Kitu ambacho kimeweza kuonekana ni kwamba naye pia Zari, au sio, ameweza kutoa mawazo yake kuhusiana na Diamond. Kutoa damu kumhusia Diamond ambaye anaonekana kutojali matunzo ya NJ, au sio? Sasa basi, mbona imekuwa ghafla sana Zari the Boss Lady kutompa yani kumpa vidonge vyake Diamond Platnumz. Sasa bwana, ni kama wameungana hivi. Tunaona sasa hivi Tanasha ameonekana kumute mdomo wake kuhusiana na matunzo ya NJ, na tunaona ameamua kuacha kabisa kuongelea hizo mambo, na tunaonekana kabisa kwamba hakuna mtu yote ameweza kumsaidia, so akaamua tu ku keep quiet na pia kufocus na kazi zake za muziki, kwa sababu isitoshe tunaona yupo pale nchini Nigeria na anafanya mambo yake ya muziki, lakini pia tunaona ameamua kuachana kabisa na mishe za kuzungumzia kuhusiana na NJ na vitu kama hivyo, na pia tunaona hata picha haweki tena, na hata Team Zari wameonekana kudemandi picha mpya ya Naseeb Junior, kitu ambacho kiliweza kuwafanya mpaka wakazungumza kwamba jamani, kwa nini picha mpya hamna, au sio? Haya, sasa jana bwana Zari akasema haiwezekani, inabidi tuzungumze swala kidogo kuhusiana na Diamond. Na wakaleta ile mada yao, wakasema kwamba haya makolokolo, unajua Diamond aliweza kuelekea kule nchini Marekani na akaweza kununua cheni nyingi sana za gharama. Cheni hizi ukiziangalia kwa ukaribu unaona ni za almasi, na hajazinunua Bongo, kanunua mbele kule nchini Marekani akiwa na timu yake ya Wasafi. Tunaona dili kubwa sana ambalo aliweza kusaini Diamond Platnumz ni kiukweli ni dili ambalo la hela nyingi sana, bilioni kama 10 hivi, au sio? Bilioni 10 ndio aliweza kusaini Diamond pamoja na lebo yake ya Wasafi. Sasa wakasema kwamba tuna imani kwamba Diamond kama haya makolokolo ni original, au sio? Zari anazungumza kwamba kama ni original basi, kama ni original tuna imani kabisa kwamba atakuwa amepeleka matunzo kule Kenya, tena warudi kule kule, au sio? Kwa hiyo tunaona the way ambavyo wamezungumza kwamba mtu huwezi kununua macheni ya pesa nyingi na usiweze kupeleka matunzo. Mfano haiwezekani kwa mtu aonekane na maendeleo makubwa sana, au sio? Nyumbani kwake akaacha watu wanakufa njaa. Mfano mtu unatembelea gari aina ya V8 nyumbani unawaacha na njaa, itakuwa ni shida kweli kweli, ingawa watu waliofanya hivyo wapo. Lakini tunazungumzia kuhusiana na Simba kununua makolokolo kama yale pale. Inasemekana kabisa kwamba Diamond kununua cheni zile ni bora angeweza kupeleka matunzo kule Kenya. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna watu wengine sio Diamond, watu aina ya Diamond wapo wengi kwa mujibu wa Team Zari, sio mimi. Kwa hiyo tunaona ni kama wameungana hivi na Tanasha kwamba Tuna imani pesa anazo spend kuweza kununua vitu vya gharama, lazima atakuwa ameweza kufanya vitu vya msingi sana, kama kuweza kupeleka matunzo kule Kenya. Sasa watu wanajiuliza, je, ni kweli Diamond anaweza kufanya kitu kama hichi? Na watu wengine wanasema kwamba haiwezekani. Sasa ngoja nikusome maoni mawili, maoni ya watu waliojitokeza kuzungumzia kuhusiana na jinsi ambavyo Diamond wanavyozungumza. Mkisema ukiona hivyo vinyago jinsi vilivyo utasema anatumikia ulimwengu wa pepo, na sidhani kama najua kama huwa hayo mavinyago yana maana gani, au sio? Kwa hiyo akivaa makorokoro na nini, yani ni kitu ambacho kinamfanya Diamond aonekane ni mtu ambaye anatumikia ulimwengu wa roho kwa pepo na vitu kama hivyo, mambo ya Illuminati, Freemason na vitu kama hivyo. Lakini sasa kwa mambo ya msingi zaidi, tunaona Diamond ameamua sasa kuonyesha utajiri wake. Ameweza kununua magari makali. Kwanza alianza kununua Escalade, baadaye akaja kununua Escalade ya pili, akaja baadaye kununua Rolls Royce Hurricane 2021, kitu ambacho watu waliweza kushangaa sana kwamba amenunua gari kali kabisa. Hata Zari aliweza kumpongeza kwa kuweza kununua gari aina ya Rolls Royce Hurricane mpya kabisa, latest kabisa. Kwa hiyo ni kitu ambacho aliweza kupongezwa na Zari. Lakini baada ya hapo, baada ya kununua magari tukaona kiki ya gari imewakuisha. Sasa hivi akaenda kununua macheni ya almasi. Akisema macheni anamaanisha nyingi, mengi yani, au sio? Kwa hiyo tunaona timu Zari wameweza kuungana na Tanasha Donna Oketch kupinga na kitu anachokifanya Diamond. Na sio Tanasha tu, hata Zari naye pia anahitaji pia matumizi kutoka kwa Simba. Lakini tunaona ana struggle kweli kweli, ndio maana tunaona ameamua kukaa mbali na kuwa kimya kuhusiana na familia hii. Inasemekana kwamba hata Mama Dangote anahusika kwa namna moja ama nyingine katika Diamond kutotoa matumizi kwa watoto. Pengine wanahisi kwamba labda kama mmoja anasema kwamba inasemekana kwamba Diamond akipeleka kule matumizi 254 pengine hela ile inaweza kutumika kwenda kurekodia nyimbo na kuongeza chef. Ndio kitu ambacho anazungumza shabiki mmoja, sema alishajua akipeleka matumizi yanaenda kwenye kurekodi muziki na kuongeza shape. Chezea domo wewe, alishakuwa mjanja kitambo sana kwamba anajua kabisa kwamba hapa nikitoa hela, hela inaelekea Nigeria, nikitoa hela, hela inaelekea wapi. Kwa hiyo ndio kitu ambacho Diamond alichokigundua. Kwa dondosha maoni yako hapo chini. Je, unakubaliana na maoni ya Team Zari kuhusiana na Diamond? Lakini pia tunaona una jinsi ambavyo Tanasha na Zari walivyoungana kumzungumzia Diamond kuhusiana na kumtunza NJ. Dondosha maoni yako, pia usahau kusubscribe, share, like and comment.